Kwenye ardhi ya uishi mwanangu, kwa sababu mimi dhaifu unavyoniona, sina kipato chochote. Mgogoro huu yule bwana Marugu kila kukitulia anatuvizia kama unavyoona, anatoa hela kama ulivyoona, akachukua polisi wale wa kwa security guard wale, hana kitambulisho chochote, katuteremkia hapa saizi, kamwaga biashara zetu, katufanyia fujo. Sasa wakati tunajihami, wamepiga watu, wamewapasua. Marugu yeye kila anavyotulia anakuja anafanya hizo fujo.
Kwa sababu mgogoro ni wa muda mrefu, tutaweza kumuelezea mtazamaji hapo baadaye. Mimi nataka uniambie mpaka anafikia hapa kulikuwa kuna kitu gani kinaendelea mahakamani?
Mahakamani tumeshamaliza kesi, tumemshinda mara mbili, tumemshinda mara hizi mbili, hajakata rufaa, na anapokuja hapa hana court order yoyote na wala hana karatasi yoyote ya mahakama, ni hela zake anasema yeye mfukoni. Na juzi tumetoka kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akaamua kesi kwamba tuna barua kutoka kwa waziri
Mkuu wa wilaya wa wilaya ipi? Hebu mtaje na majina yake.
Kinondoni, jina lake silijui mwanangu. Tumetoka kwa mkuu wa wilaya Kinondoni, jina lake silijui, utanisamehe. Tumetoka kule, mkuu wa wilaya akasemaje, mimi siwajibiki na hili kwa sababu hii amri ya waziri mimi sina uwezo wa kuivunja.
Waziri yupi?
Waziri Lukuvi, waziri wa ardhi wa wizara kule Dodoma, nani Lema Silaha,
Sasa hivi waziri wa ardhi Jerry Silaa.
ehe, ndio huyo. Sina uwezo wa kuvunja amri ya waziri, kwa maana kama sina amri hiyo mimi siwezi.
Amri ya waziri ilikuwa inasemaje?
Amri ya waziri ilisema kwamba kuna mtu wa mwanzo tulikuwa na tatizo naye ambaye sasa jina la kuwa pale kwenye hati likatokeza la huyo mtu anaitwa Prince Chenge. Kwa hiyo mkuu wa wilaya akawa anamtaka sasa Prince Chenge pale afike aseme nimenunua au sijanunua. Yule akaambiwa wewe una haki kwa sababu hukumu yako ilishafutwa toka huko mwanzo.
Kwa hiyo sasa hivi huu mgogoro unamilikiwa na watu wangapi? Wewe pamoja na watu wangapi? Kwa sababu kuna Prince Chenge, kuna nani? Nataka uwabainishe watu watatu ambao.
Prince ni mmoja tu, mimi hapa na familia yangu, huyu hapa mjukuu wangu. Ni watu wawili tu. Na Prince Chenge sio kama nina matatizo naye. Tuko katika mazungumzo yetu ambayo yenyewe tunayajua wenyewe binafsi, sawa?
Na aliyekuja ni nani leo?
Marugu
Malungu yeye kaingiaje?
kamuuzia Try Again.
Na Tayageni ndo anafanya yote.
Marugu kamuuzia Try Again, hatujui amemuuziaje. Try Again wito ngoja ngoja, naomba rais anisaidie na mimi.
Wito wako kwa rais ni nini? Mwenye story ni huyu ndiye anayeonewa, sio diwani. Ehe, endelea.
Matatizo asifikiri mkoani tu, hata hapa Dar es Salaam tuna matatizo. Matatizo kama na miaka 10 sasa hivi nalala kwenye kile kibanda, umekiona pale? Kile pale ndo ninacholala mimi, na ilikuwa nyumba kubwa mpaka mume wangu ugonjwa wa moyo ukampata kwa mtindo kama huo akafa. Tumezika hapo barabarani nje. Lakini sasa hakuna mtu ambaye ananifuatilia mimi, sina uwezo maana kila ninakokwenda na mimi napwaya tu. Ndio unavyoona mgogoro unaendelea. Huyo anatamba kwa sababu kishaua mara kwanza, polisi haijamkamata ikamfungulia mashtaka.
Aliua watu gani?
Aliua watu, alikuja nao hapo wakati anabomoa. Sijui mwenyewe atakuja.
Chumbani kamdondosha matofali.
Leo keshaua mtu tena hapa, kapeleka hospitali mbio mbio, sijui kama atapona au vipi. Lakini je, serikali inatuchukuliaje? Hizi nguvu kazi zinavyoumizwa, yeye kama nani katika serikali? Hatuelewi mpaka sasa hivi. Sababu anatamba. Mkuu wa wilaya hivyo anamwambia juzi ile anasemaje? Subiri nitakomesha tu. Kaja serikali ya mitaa jana, wameshinda hapa watu wake.
Serikali mitaa wamekataa, wamefunga ofisi.
Serikali ya mitaa wamekataa, wakafunga ofisi yao.
Leo wamefunga ofisi kama mitaa, wamefunga ofisi, nini imeenda?
Leo wamefunga ofisi.
Kwa nini ofisi ya serikali za mtaa imefungwa?
Hatujui, lakini hawataki hiyo kesi. Wanasema hatutaki hiyo kesi.
Kilichotokea sisi, mimi ni kama ni mwanafamilia, ni mtoto wa huyu bibi hapa. Ili swala linaumiza moyo kiasi kikubwa sana. Kwanza kinachoumiza ile eneo nalo liona, ndugu mwandishi wa habari, alikuwa sio kiwanja, ilikuwa nyumba kubwa yenye frame takriban 12. Yule bwana akavunja hii nyumba zaidi ya mara 5 mpaka kubaki mabati hivyo. Sisi hatuna sehemu ya kwenda. Tumezaliwa hapa, tumekulia hapa na sisi bado tunazeekea hapa, ni majumbani kwetu. Shanifahamu ndugu mwandishi wa habari. Ninachokifahamu mimi, sawa, katika historia ili swala bibi yangu alivyoniambia ni kwamba kitu wazi kinachoonekana ni kwamba Try Again anatumia akili yake binafsi anayejua yeye, lakini kisheria Try Again kukaa mezani anakimbia. Hataki kukaa mezani kisheria kwa sababu anajua kabisa hana haki yoyote. Kila anapokuja kubomoa hapa, ndugu mwandishi wa habari, anakuja bila kibali. Anakuja na nguvu za kukodi mabodyguard na makampuni ya security, kwa sababu hakuna hata kibali kimoja kutoka serikalini kilichomruhusu kuja kubomoa hapa. Hata DC alivyomwambia kwamba haruhusiwi kuja hapa mpaka swala kule itakapoisha, atakapothibitishwa kwamba yeye ni mmiliki. Lakini swala lijaisha, Malugu na mwenzetu Try Again hatufichi, tumechoka. Chumba hiki babu yangu mimi za mama yangu kadondoshiwa tofali, amefariki, tunazika sisi uwanja hapa. Picha za hii nyumba tunazo. Hata kesho Mheshimiwa Rais akitaka hizo document tunazo, tunamuonesha jinsi walivyotufanyia miaka iliyopita.
Mpaka sasa hivi si chini ya miaka 10, inaenda mwaka wa 10 nao unaenda, tunaishi hivi. Jina langu naitwa Mariam.
Wewe naomba uniambie mnaomba nini sasa serikali iwasaidie?
Mimi kwanza nilikuwa namalizia katika kesi ya Malugu Donald Mazengo Kusena, ile kesi namba 48 ya mwaka 95. Ile kesi ilisikizwa upande mmoja, sisi hatukuwa hatupo, lakini matokeo yake tulikatia rufaa kwenda mahakama kuu, na jaji alikuwa anasikiza kesi alikuwa Mama Mgaya. Mama Mgaya baada ya kusikiza ile kesi akasemaje, maamuzi yote ya kwenye kesi namba 70 ya mwaka 93 ndio maamuzi sahihi. Huyu Malugu akaona hata haiwezekani, nimeshindwa. Akaenda kwa Jaji Shangwa kuomba kusitisha utekelezaji wa hukumu. Lakini mheshimiwa Jaji Shangwa alimwambiaje? Alimwambia yani kwenye kesi namba 70 ya 93 ndio maamuzi sahihi. Wewe pale una nyumba, nyumba ni hawa wenyewe. Kwa hiyo akaambiwa, bwana wewe pale una nyumba, hii nyumba ni hawa kina Lama, wewe hizo dokumenti zako hizo ni dokumenti tu, na hiyo barua aliyoandika Waziri Lukuvi, Lukuvi hayuko juu ya sheria, anaambiwa. Kwa hiyo bwana, maamuzi ndio hayo. Sisi tumekuja tumetulia nyumbani, lakini yeye mwenzetu kutokana mkono wake mrefu, kwa hiyo mwenzetu kila anapokwenda mwenzetu mkono mrefu, sisi hatuna mkono mrefu. Umeona bwana, tushakwenda sana TAKUKURU, tushakwenda Upanga, tushakwenda TAKUKURU paka Mbezi, kwa mkuu wa wilaya juzi hapa, kwa mkuu wa wilaya juzi akaambiwa kabisa, akaambiwa na hii maana sisi tulikwenda kwa waziri wa ardhi. Kwa hiyo ikaja barua kutoka kwa waziri kasemaje, katika kesi hii ina watu kama wawili au watatu. Hii kesi iliuzwa, hii nyumba iliuzwa kwa Prince Chenge. Mnamjua Prince Chenge? Tukamwambia tunamjua Prince Chenge. Unaona bwana, tukamwambia sasa huyu ndio alinunua nyumba kupitia wapi? Mahakamani, kwenye kesi namba 70 ya mwaka 93.
Yaani wakati nyinyi mpo mahakamani kwenye mgogoro wa kifamilia, yeye akanunua nyumba.
Nani?
Huyo Prince Chenge.
Yeye hakununua kwenye mgogoro. Yeye mgogoro ulikuwa ni wa kifamilia. Ule mgogoro ni wa kifamilia. Baada ya kumaliza mgogoro wa kifamilia ndo tukaamua tufanye nini? Tuiuze, tugawane. Sasa ndo akatokea Kusena akasema kwamba hii nyumba alinunua si toka mwaka 88. Lakini baada ya kwenda naye mahakamani, mheshimiwa kipindi alichukua mheshimiwa Hakimu Chironjo wa mahakama ya Kisutu, kwa hiyo aliifuta kesi yake, akamwambia bwana wewe fungua madai ya kumdai Issa Asmani sio nyumba. Sasa ni wewe mlikuwa mnakaa huko mnapeana peana tu vihela, leo unakuja kusema bwana document ziko hapa ambazo umesema umenunua, hamna. Kwa hiyo ikatupwa mbali. Kwa hiyo ndo tukawa tumeisha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndo tu hivyo ndo anaendelea kutusumbua tu.
Anayewasumbua ni nani?
Ni Malugu Donald Mazengo Kusena. Na hapa amemuuzia Try Again.
Kwa Marungu na yeye akauza.
Na yeye akamuuzia Try Again. Kwa hiyo naona yeye anatusumbua hapa ni Try Again.
Wito wako ni nini kwa serikali? Achana mambo ya siasa.
Yaani mimi wito wangu kwa serikali, kesi hii sisi tumeanza toka mwaka 93, mwaka wangapi dadangu? Nilikuwa kijana mpaka sasa hivi nazeekea kwenye kesi. Nilikuwa naiomba serikali ya Mama Samia iliangalie ili tusaidie, tunanyanyasika sisi hapa. Si kama wakimbizi wakati ni kwetu. Tulikuwa tunaomba mama atusaidie. Waziri wa ardhi Silaha tayari alishatusaidia sisi. Kwa hiyo kilichobakia ni maamuzi tu, na maamuzi ndio mkuu wa wilaya tuambia kwamba leo tuende asubuhi pamoja na Prince Chenge, lakini tunashangaa leo hatujaenda kwa mkuu wa wilaya, ndio tunaona vitu kama hivi hapa. Tulikuwa tunaomba serikali tusaidie. Mama aliangalia swala hili. Mimi naitwa Ramadhani.